Internet ya tosha, piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kujua ya kwao wengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey.
Hilo Amigo kutokana na kikiduku au Amigo limekuja vipi?
Kuja lazima. Aya, nitakuja kwa hiyo.
Hilo jina limekuja tu. Alinipa babangu, ati babangu alikuwa baharia unajua.
Eh.
Kwa hiyo mimi ndo alinipa hilo jina.
Ndio jina kabisa ambalo liko kwenye passport, yani Amigo sijui Hamisi Amigo nani?
Kwenye passport kuna jina lingine.
Mimi nataka historia sasa, baba alikugaia lakini kwa sababu gani baada ya kugundua wewe nini?
Mbona kama unagombana naye shehe rafiki yangu?
Hatugombani.
Mimi nataka historia. Muba taratibu, huyu mtu wa taarabu amezoea vitu line line.
Tafika amezaliwa Musoma.
Na kubembeleza basi. Wewe fanye hivyo shehe. Muulize vizuri taratibu.
Basi naomba unitajie hilo jina la Amigo. Huyo babako alivyokupa ni kwa sababu gani?
Sasa mimi Mzaramo afu naongelea Kizanzibari.
Salama huyo.
Amigo inakuwaje?
Kubembeleza sio kubembeleza uniongelee lugha ya Kizanzibari. Tunaongea taratibu tu kawaida,
Naam.
Okay.
tunaelewana tu. Mimi naitwa Abubakar Sudi. Hiyo Amigo ilikuja toka udogoni.
Okay.
Kwa ndo jina ambalo nikakuwa nalo mpaka katika sanaa mpaka sasa hivi. Likaongezeka kitu kingine tena, Prince.
Babako hajawahi kuwa labda seaman hivi, mabaharia wale. Ni rafiki, you know.
Amna, alikuwa anafanya kazi na mabaharia yani, kwa sababu alikuwa bandarini pale.
You see? Okay.
Kwa hiyo sasa na mimi mwenyewe katika baada ya kukua nikajua hili jina limekuja kwa sababu alikuwa anafanya kazi pale na watu wa pale walikuwa wanafanya kazi pale, unajua tena.
Thank you. Okay. Lakini haiko kwenye passport kama Muba alivyouliza.
Haiko kwenye passport. Sasa kwenye passport unaikutaje bwana salama mbona hivyo?
Okay. Wakati Muba anakuongelesha hapo umesema kwamba we ni Mzaramo. Mtoto wa Dar es Salaam kabisa, umezaliwa hapa hapa, umekuwa hapa hapa. Ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda muda mrefu ama imetokea tu hukupata kazi ambayo ulikuwa unataka kupata?
Da, I say staarabu ni mziki ambao nimevutiwa nao baada ya watu fulani. Mimi nilianza kuimba na Bongo Flava, nakumbuka enzi hizo mwalimu wetu alikuwa Dark Master, Chamber Squad yule. Ndio alikuwa anatucoach coach Kijitonyama enzi hizo.
Imagine.
Hey, kipindi kwa marehemu Ngoya nani wapo wote tu, yani tuliwakaribisha wale, sisi ni maomboi pale.
Sorry.
Kwa wale Chamber tuliwakaribisha pale sisi mtaani. Kwa sasa Dark yule alikuwa anakuja kuja nini anatufundisha maskani ambayo sisi tulikuwa tunakaa, yeye ndo alikuwa anakuja nini. Mimi nilikuwa mwimbaji tu wa chorus nini. Sasa yeye akawa jinsi anaelekeza elekeza pale wale wana rap rap nini afanye hivi afanye vile. Kumbuka ndo tulikuwa tunaandaa albamu tayari tushaifanya. Albamu ya crew, kuna crew moja ilikuwa inaitwa Karama's Camp. Sio kama shai kuisikia.
Kalama zikempo mimi sikusikia.
Ya albamu ilikuwa chini ya Baucha, ndo tulikuwa tunafanya pale Baucha Records.
Hapana. Oh yes. Yeah.
Kuna ngoma moja ndo ilikuwa inasumbua sana inaitwa Sina Mwingine, ambayo nilikuwa mimi nimefanya chorus na intro pamoja na Banza Stone na Sister Du fulani hivi ambaye sasa hivi yuko South Africa anaitwa T Price. Kwa ngoma hiyo, afu kuna ngoma nyingine ilikuwa inaitwa Nimefanyaje, ilikuwa na Alidi Chokora na Dogo Kunde. Afu kuna ngoma moja ilikuwa inatamba sana lakini iko katika albamu hiyo, lakini sikufanya mimi, alifanya jamaa fulani anaitwa Nasos, alikuwa amemshirikisha Kiuchila, ilikuwa inaitwa Sema na Moyo Wako, na albamu ilikuwa inaitwa Sema na Moyo Wako. Kweli nimesumbua nikaa nacheza hadi ngoma za asili. Sasa imefikia hatua sasa naona sielewi, unajua tena
Na nyoka nini?
sarakasi sarakasi nini, unajua utundu utundu, kuigiza stage drama nini, hivyo hivyo imekwenda. Mwisho wa siku nikaja kuonekana nafanya kitu, ilikuwa tuna mduara wetu fulani wa asili. Nadhani kuna dogo fulani sasa hivi ni meneja mkubwa na wanawe pale anaitwa Chambuso. Ndio tulikuwa yani ndio tulikuwa wote timu moja Splendid hapo.
Namjua Chambuso.
Tulikuwa tulitengeneza mduara wa asili. Tukaenda kwenye show tunawimba imba. Sasa watu unajua tena
Maneno yanatembea.
yani ile mtu unapoonekana unafanya kitu fulani na matamshi fulani, kuna watu wanakuwa wanakusikiliza unajua. Kwa hiyo mimi nikapata kusikilizwa na watu ambao wako ndani ya bendi ya The East African Melody. Kwa siku moja napiga show, nakumbuka ilikuwa ni open show tu, tunapiga ile ngoma zetu za asili. Baada ya kumaliza kuimba mimi nashuka stage, nimekaa backstage, kaja mtu bana, dogo 1 2 3 4. Njoo Kariakoo. Njoo tu pale wewe utanikuta, chukua namba yangu. Poa, nikaandika namba yake ya simu kwenye simu yangu ya TANESCO ya tochi mwenyewe. Kwa ndo hivyo, baada ya kuenda siku hiyo Kariakoo pale, jamaa akaambia bwana viongozi, bwana huyu mtu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Hodari.
Twendeni naye sawa. Wewe je, nyimbo gani unazozijua za taarabu za zamani? Ndo balaa lilipoanza hapo.
Sinema.
Kila nikifikiria bendi nilokwenda na watu ambao nawatambua, na kipindiko nilikuwa namsikiza sana Abdul Misambano na Mzee Yusuf.
Basi habari.
Sasa nyimbo pale The East African Melody, nitaimba nyimbo gani pale? Nikafikiria nikamwambia bwana, mimi nyimbo nafahamu ni hizi Old is Gold, Mazoea na Tabu, Kauli Natoa, sijui Unamwamana. Poa, haina noma. Hebu jaribu kwenda. Nikaambiwa kesho anza kazi. Wallahi da, niliona sijui vipi yani.
Ukajaribu kwamba
Yaani nikasema, yani kwanza sikuelewa ni kwamba nini kinachotokea kwa sababu kuna Bi Mwana Hawa, imagine kuna Biafua, Mwanaidi, kuna Rukia Ramadhani. Sawa, bendi hiyo kuna wakongwe. Sawa, kuna marehemu Haji Mohamed. Yaani watu wazima watupu mafundi kwenye mziki wa taarabu. Mimi mdogo jua na kwenda pale eti naambiwa kesho natakiwa uanze kazi. Sasa nikaa nimekaa hivi nasema da, naimbaje mimi hapa na hawa watu wakubwa, na nimesikia miziki hii bwana mitihani, miziki hii, alafu mimi mtoto mdogo na nitawezaje kuimba hii?
Zamani.
Basi bwana, Ijumaa ndo naanza show. Nimeingia pale nini kama kawaida nini. Sasa tunakuja kumtambulisha kijana wetu mdogo bwana Abubakar Sudi aka Amigo. Bwana.
kama unamtumbukiza nyoka pangoni hivi.
Yaani unajua kuna vitu vingine vinatokea katika maisha yako binafsi alafu unakuwa huvitambui yani. Unakuwa unahisi kama unaigiza ama unahisi kama uko katika ndoto. Nimenunua kishati changu pale mtaa Kongo nini fresh cha mistari mistari nini.
Kama cha Muba hicho.
Na si unajua miziki ile ya kipapaa. Nikanua ni yani unajua tofauti, unajua ndo unaanza mwenzangu, yani unajua wallahi sikufichi yani da, nikaona sijui hata niko wapi, sijui nikaa najiuliza mimi jamani kweli mimi Amigo mtoto wa Mzee Sudi ama inakuwaje hapa?
Hii movie au nini?
Haya poa. Nimevaa mtepweto mwenye kila saa najiangalia, unajua ile. Yaani unajua ile kila saa, yani leo mimi nakuaje pale nasimama na unajua bendi ya The East African Melody Waarabu, watu wakubwa wakubwa walikuwa wanakuja, afu kipindiko ndo unajua tena iko yani iko kabla haijaanza haijachanganya changanya.
Alafu kubwa sana.
Mtambulisho hapa, mimi nimeenda taa nikaimba nyimbo ya Mazoea na Tabu. Niliposhuka mwenzangu nienda nyuma kule kwenye kiti na tetemeka miguu hivi.
Maskini. Hujasahau mashairi.
We. Yaani hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nimesema kiliweza kunifanya nikapata ujasiri fulani kwamba nimeweza kuimba nyimbo yote ya Mazoea na Tabu vizuri tu, ila nilikuwa naimba lakini huku nyuma wenyewe wananiambia usitetemeke, usiogope.
Maskini.
Rafiki yangu alikuwa Bi Mwanaidi Shabani, we mjukuu wangu usiogope, imba imba taratibu. Basi mimi tena ndo hivyo tena, unajua tena
Ulipofika nyuma ikawaje?
natetemeka tu nimekaa. Director marehemu Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, Lamania Shabani, akanifuata akanifanyia hivi, akaniambia safi sana, ila hebu jiaminishe kama ulivyokuwa kule kwenye miziki ya asili, ulivyokuwa unaimba nini, unacheza sarakasi, hebu be strong, unajua yani jikaze, yani hivi vitu vingine vipo, unajua leo unajua siku ya kwanza ndo unapanda hapo, ndo mara yako ya kwanza.
Amen. Jikaze kidogo.
Kwa hiyo basi toka siku ile ni hivi, never ever, nikana buruzana nao sasa mpaka mwisho wa siku, na mimi pale nikapewa nyimbo yangu ambayo ndio nyimbo ya kwanza kabisa katika taarabu naanza kurekodi, inaitwa I Love You.
Hujawahi kutetemeka tena.
Baada hapo sasa na mimi ndo nikadoni sasa kwamba nani atanisumbua. Salama wewe.
Uliandika mwenyewe ama ulipewa tu?
Amna no, niliandikiwa, kuna jamaa aitwa Yusuf Badi ndo alikuwa ameandika hiyo nyimbo. Kwa hiyo ndo aliandika. Mimi sijui kuandika salama.
Washikaji zako wa Bongo Flava ikawaje?
Kwanza wao baada ya kusikia wanichunie wapi, hawaamini.
Walikuchunia lazima Eh?
Kuna aliyeamini kwamba mimi nimeenda kwenye music ya taarabu. Kilichobaki ni kwamba amigo wewe, amigo wewe, unajua zile amigo wewe, amigo wewe. Kwa hiyo mpaka mwisho wa siku wakakubali nini kilichotokea. Mwisho wa siku wao wananipigia simu, bwana njoo tufanyie chorus. Pia sijui hivi mimi naimba, yani sishindwi kitu sasa hivi kwa sababu niko na mafundi na nakaa na mafundi na kila siku yani naambiwa fanya hivi, muziki uko hivi, twende huku, fanya hiki. Sasa hivi unataka kufanya hivi, badilika hivi, na kweli na ndo unavyokwenda.
Kwa hiyo unajihisi hata siku moja utatamani kurudi huku kufanya nyimbo za Bongo Flava?
Yani ndo na project hiyo naiandaa. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia muda si mrefu.
Amen.
Na tayari watu ambao nilopambana nao katika miziki ya Bongo Flava nishakaa nao chini nikawaeleza. Kwa hiyo fresh, wakaniambia basi poa, ukiwa tayari call to call.
Hauhisi itakuharibia?
Haiwezi. Kwa sababu ndo nilikotokea. Upepo kaja ukavumia kwengine.
Nataka uniambie ugumu wa kufanya kazi, yani hasa ya kuimba taarabu, na unakuta labda wanawake kina mama kama hivyo labda wako nane afu mwanaume peke yako, kuna ugumu gani?
Ngoja nikurekebishie swali, ngoja.
Unajua hii
Kuna mahusiano gani kati ya taarab na ushoga?
hakuna uhusiano wowote. Hiyo ni tabia ya mtu tu. Unajua sasa hivi kama taarabu sasa hivi imevamiwa, ina hadi masela wauni nini, yani majita, yani unajua, yani kwa sasa hivi unaweza kutoa wauni hivi kuliko hata wanawake.
Ushawahi kutongozwa na mwanamume mwenzako?
Sana.
Sasa hapo ndio kwa hapo sasa.
Yani sana, sio yani hadi leo.
Yaani kajipiga kujichubua nini kabisa.
Astaghfirullah. Da. Mwenyezi Mungu atuepushie sana vizazi vyetu.
Kwa hiyo hufanyaje sasa kukutana na mitikasi kama hiyo?
Unajua salama wale mimi ni washabiki wangu. Kwa natakiwa niwe mpole nimuelimishe. Kama ulio nao wanakuridhisha, hebu tulia. Usitake kila mtu atambue wewe uko hivi.
Mkasi.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey.
Mkasi.
Kwa hiyo hufanyaje sasa kukutana na mitikasi kama hiyo?
Sana vizazi vyetu. Unajua salama wale mimi ni washabiki wangu. Kwa natakiwa niwe mpole nimuelimishe. Kama ulio nao wanakuridhisha, hebu tulia. Usitake kila mtu atambue wewe uko hivi.
Bendi za taarabu huwa mnarogana. Yaani huwa mnarogana kwa kuharibiana show. Labda hizi show labda mnataka kupiga nyie sehemu, wengine wanaroga show yenu labda watu wasiende au nini. Hizo stories za ukweli?
Mimi siamini uchawi kwanza. Mimi siamini uchawi.
Lakini upo, si unajua?
Kwenye kitabu cha Qur'ani imeandikwa, lakini mimi siuamini uchawi kwa sababu mimi naamini mchawi ni Mwenyezi Mungu pekee. Mchawi na mganga ni Mungu. Kwa hiyo wewe mwanadamu kufika hatua moja baada ya nyingine ni tayari katika maandishi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukiwa tumboni kuna vitu vingi unavisaini katika dini inavyosema, kuna vitu vingi unaviandika, kifo chako, hata hatua yako, vitu vingi sana unakuwa unaviandika. Ushanifahamu sijui? Kwa hiyo kila hatua ya mwanadamu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo amepanga we salama uwe hapa ndani ya Mkasi. Jahazi inafanya kazi nzuri kila kukicha, inafanya kazi nzuri na bora. Umeona? Sasa kwa nini washabiki wasije? Lazima waje, na wasanii wanafanya kazi vizuri ndani ya jahazi. Kwa nini wasije?
Okay. Kwa nini watu wa taarabu yani ambavyo imezoeleka yani bila kutoa nyimbo ya kumpiga mwenzake dongo au bila kutoa nyimbo ya mafumbo ndo nyie mnavyoamini ndo nyimbo inakuwa kali na ndo inaweza kuiti? Hauwezi kuimba nyimbo tu labda ya kawaida tu ikawa Kwa nini mara nyingi mnakuwa mna mazoea hayo?
Kwamba mimi napenda kunywa soda, jamani soda naipenda sana.
Da jamani,
Inanikata kiu, nantoa mawazo. Sasa mimi nikikuona narembua macho kwanza sikupendi. Sijui ni yani
Lazima kuwe na kitu ambacho anamtukana mtu.
Lazima kwa nini mnatunga nyimbo za hivyo?
Nyimbo yangu mpya sasa hivi katika albamu ya Chozi la Mama inaitwa Tiba ya Mapenzi. Unaona? Sijampiga mtu dongo. Mfalme Mzee Yusuf ndo mwandishi wa zile nyimbo. Unajua huwezi kukurupuka ukaandaa tu kipindi cha mkasi bila kuwa na kitu katika akili yako. Mfano leo namuita Amigo. Amigo anaimba taarabu. Sasa namuita nakuja kumhoji nini? Kwa lazima unifuatilie kidogo hata katika siku mbili tatu. Ama ulikuwa ushanifuatilia, like ushajua ni kwamba naanza na Amigo hapa namaliza naye hapa. Naanza naye hapa. Watu kwa kibiashara wanaangalia watu wanataka nini. Na Mzee Yusuf anapotunga nyimbo kwanza hakurupuki kwanza, atacheza cheza na washabiki, atacheka cheka nao, anaangalia, anasoma akili za watu. Sasa tukishaandika sisi ile nyimbo kama Langu Rohoni, ilivyoandikwa Langu Rohoni, afu ikaja mtu anaandika si lake kwenye moyo. Kwa hiyo yule sasa ndo natakiwa umwangalie kwamba huyu ndo sasa kwamba kampiga mwenzie dongo.
Kajibu.
Sio nifahamu sijui. Lakini kwa swala hili ni mipasho, kila mtu atampashua mwenzie kwa wanawake, lakini mara nyingi huwezi kukuta watoto wa kiume tunampasha mtu.
Mara nyingi wanaume wanakuwa wanaimba kuhusu mapenzi.
Mapenzi, kuimba tu kawaida. Kama sasa hivi nyimbo ya Mzee Yusuf Chozi la Mama, anamwimbia mama, anawaimbia kina mama. Wanawake ni kutokana na jinsi walivyo, lazima uende nao sawa. Huwezi ukamtungia mwanamke nyimbo sijui mfano kama Leila Rashid ukamtungia nyimbo ya sijui tuseme tuchukulie nini sijui. Lazima uandike nyimbo ambayo inakuwa ina changamoto kwa watu wasikie. Shanifahamu? Watu wasikie, ilete changamoto.
Anavyojisifia labda au anavyomshushua mtu.
Kwa sababu afu Mzee Yusuf anaandika nyimbo kutokana na story yani.
Mwanamke mambo hiyo. Mwanamke mambo.
Anaangalia huyu kalianza na nyimbo gani, imefika wapi, imeenda wapi, imeenda wapi mpaka tulipofikia.
Kama hadithi hivi.
Yaani kama hadithi. Hata kama ukiangalia mimi nyimbo zangu toka naanza Jahazi mpaka nilipofikia ni kama hadithi.
Nataka uniambie ulifikaje Jahazi?
Kule kilichonipeleka ni kwamba yani nahisi bwana mkubwa mwenyewe alivutiwa sana na mimi. Alafu kuna wakati kabla ya marehemu Issa Kijoti kufariki, walivyohama Jahazi kwenda kuanzisha Five Stars, ndipo pale mimi nikapigiwa simu. Nakumbuka nilikuwa niko Arusha kwenye show na The East African Melody, kuna hoteli fulani kwa inaitwa Ngurudoto, ndo tulikuwa tunafanya show ya Waarabu fulani harusi. Kapigiwa simu, hello bana, hivi na hivi na hivi, Mzee Yusuf anakuhitaji Jumapili, ana maongezi na wewe. Kwa ukitoka Arusha uje moja kwa moja hapa Traventine ukutane naye.
Du.
Nikamwambia mimi siamini hicho unachoniambia. Yaani mtu nilokuwa na, yani tuseme ni kama role model wangu. Yaani yeye ndo role model, yeye na Abdul Misambano ndo watu nilokuwa nawasikiliza katika taarabu. Siwezi kuficha wala kuongopa. Wao ndo role models wangu, Abdul Misambano, Mzee Yusuf. Ndo nilokuwa nawasikiliza kwenye taarabu hivi. Sasa nikasema leo hii mtu ambaye nilikuwa namadmire ananiambia mimi nataka kukaa chini na mimi, ana shida na mimi, ana shida gani? Mimi nikamwambia jamaa, sikiza, usiniharibie kazi, unaniongopea, naomba niongee na mwenyewe. Akaambia anaimba, ngoja akimaliza nitakupigia uongee naye. Kweli amemaliza kuimba mzee, mimi akanikongea, hello Abubakar vipi, fresh Mimi bwana niamini ninachokwambia, naomba uje tuongee. Kazi kazi. Alafu alikuwa na furaha zake. Kweli mimi nilipofika Jumapili akaniambia, mwanangu, 1 2 3 4, kuanzia sasa hivi nataka wewe ndo prince. Ndugu yako hayupo. Kwa hiyo sasa hivi nataka uwe mwanangu, nikulee. Njoo ufanye kazi na baba yako. Nikamwambia sawa, lakini kuna 1 2 3 4, ngoja nikalimaliza ofisini. Kweli nilipoenda The East African Melody, niliwatumia message viongozi wote na shida na nyinyi klabu Tana Kariakoo, lakini bahati nzuri wengine walikuwa wako busy hivi na hivi, lakini nikakutana na katibu ambaye ni wa jina yangu Abu, nikamwambia bwana, 1 2 3 4, mimi nimepata kazi sehemu nyingine. Kwa naombeni radhi zenu, naombeni ruksa. Mimi bado mwanenu, mlikuwa mnanilea vizuri, sasa siwezi nikakurupuka tu nikaondoka tu nikajiamulia. Nyinyi mkiniruhusu mimi nakwenda, msiponiruhusu basi. Abu aliniambia, sikiza mdogo wangu, mimi nachokuambia wewe si umepata chumba na sebule, kuwa katoe vyombo, katoe nani mizigo yako kwenye kile chumba kimoja, nenda kapange huko, kaendelee na maisha mwanangu. Kwa hiyo akaniridhia yani. Mimi natoka pale ndo naanza kazi Jahazi Modern Taarab.
Kuna kashfa sasa hivi inaendelea hapa mjini ya kwamba umeoa mke wa pili.
Mke ambaye hajaachika na mumewe. Kama ulivyokuwa unazungumza hapa, nimefanya homework yangu.
Salama amekuongopea baba.
Hebu niambie, basi wewe niambie ukweli wako.
Mimi nimeoa kweli mke wa pili, lakini sio kama mke ambaye yuko ndani ya ndoa yake. Ni mwanamke ambaye aliachika na talaka zote tatu. Wakati inaanza naye uhusiano,
Alikuwa bado mke wa mtu.
lakini mimi sijui. Alinificha. Unajua tena nyinyi mkishatupenda mnakuwa hamna kauli. Unajua mapenzi muda mwingine yanaendana na nyota.
Asante.
Shanifahamu. Kwa hiyo atakuficha tu. Mimi sina boyfriend, sina bwana mimi.
Mubasha kwa kishapewa limbwata huko. Ulijuaje?
Nimeoa.
Ulijuaje?
Nilikuja kujua baada ya vurumai iliyotokea. Kuna siku nilikuwa namfuata nyumbani kwao Mbagala. Kwenda pale nikaambiwa 1 2 3. Nikasema unasema ina maana yule ni mke wa mtu? Basi toka siku hiyo ilibidi niwe mdogo na niliachana naye kwa kiukweli, yani, so niliachana naye yani nika nimemkatia sababu nikasikia ameenda Mwanza.
Nani alikuwa anakupa hizi story wewe?
Babake mdogo mimi ni rafiki yangu sana.
No. Na baba mdogo hakukwambia kama yule bibi alikuwa kaolewa?
Ni rafiki yangu sana. Yeye alikuwa hajui kwanza. Yeye kaja kujua baada ya kutokea lile timbwili ndo akasema, ha, amigo huyu.
Makubwa.
Nilikuwa nikimpigia simu hivi, ambia wewe nitakuonyesha. Yaani wewe, nani hiyo?
Mumewe.
Babake mdogo alikuwa hajui kama anatoka na mtoto wake
Rafiki yangu sasa ndo ananikolomea. Yaani wewe tukawa tulichuniana, tumekuja kuongea juzi tu hapa. Baada ya yeye kukubali matokeo na mimi kukubali matokeo kwamba yule ni mkwe wangu na mimi ni mkwe.
baada ya kuchukua ngoma.
Kitu gani kilichokufanya uoe mke wa pili?
Nimempenda afu kanipenda, alafu moyo wangu ndo tayari ushaamua, na ilikuwa katika moja ya sunna za Mtume Muhammad nilikuwa nataka nizitimize, moja ndo hili. Kwa hiyo nimeoa ikiwa ndani ya
Yaani katika sunna za Mtume
Kwa hiyo nyinyi
sunna za Mtume Muhammad, moja ambayo nilikuwa
zote.
wanatumia
Kwa hiyo
na uwezo nalo.
kama blaza.
katika suna zote.
Huko kama
Hii kubwa, hii nzuri sana.
Kwa nini usijenge msikiti?
Hiyo sasa sina uwezo bado, ila Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata uwezo nitajenga msikiti.
Sasa wewe unasema suna hii ndio umeitimiza, na maana yule wa kwanza kule kalizia nini, hamna tatizo
Yaani
Kiroho sayona sasa takatani.
na
Umeona sasa?
Kakubali yani. Umeona nini Salama?
Eti atakataa nini? Yaani kwamba ndo ishakuwa hivyo, sio?
Yani kiufupi mimi nilikaa naye baridi tu, tumeongea fresh. Oya 1 2 3 4, poa yes. Kwanza alinitia kofi unajua. Unajua tena zile, wewe hata wewe Salama mwambie mtu mimi nakuolea mke wa pili huwezi kukubali. Kwa hiyo ndio hivyo, ila fresh yani.
kwa hiyo
ila dini yetu fresh sana.
Mimi nimeshaoa na nina wake zangu wawili. Dini yetu sisi baridi.
kuoa wake wengi.
Dini yetu fresh sana.
Bado yani Mungu akijalia nataka niongeze watatu wanne.
Unamsikia Mungu.
Nakamilisha sunna Mtume. Unajua Mtume alioa wake wanne bado kijana mdogo sana. Kwa hiyo na mimi nataka nifuate.
Una uwezo lakini wa kuwalisha.
Nina uwezo Salama. Uwezo ninao.
Challenge kubwa inakuwa ni kitu gani?
Wake zangu
Mtu yote ambaye ana wake amekuwa kwa sababu unao.
Challenge kubwa kati ya
pande hizi mbili hizi,
Yaani
Challenge kubwa inakuwa nini?
marafiki zao.
Mitihani mikubwa inakuwa ni ipi?
Marafiki zao wanatia maneno, wanatia maneno, wale wanajikuta wanatukanana sasa, wanagombana, wanajibizana, wanafauzana. Kwa sasa mimi nikiwa hakimu nitafeli. Kwa mimi ninachofanya, nitalifanyia kazi, na nikienda, nitalifanyia kazi, kumbe nikifika nje nalitolea huku. Mimi naangalia mapenzi yangu kwa yeye, sitaki kuwa jaji katika ugomvi wao.
sasa hapa wanakuangalia sasa, umeshatoa siri.
Tumuongelee Mzee Yusuf kama mfalme wako. Kwa kiasi chochote yeye ameplay part ya wewe kutaka kuoa mke mwingine?
Yeye ndo mshenga wa mke wa pili.
Umeona bwana?
Kwa sababu nesi anao.
Hasa umeona nini? Hii hasa Salama basi utaka nimfuate Muba ndo awe mshenga.
Nimekuuliza swali umenijibu kama nilivyotaka. Tumemaliza, tunazungumzia vitu vingine.
Wakikaa sehemu anamwambia dogo, vipi bwana wewe, mbona mimi nao wawili kwa unashindwa nini?
Kwa hiyo yeye kwa kiasi kikubwa anakusaidia kufanya maamuzi fulani fulani, especially kwenye nyanja hiyo hapo.
Yani yule anajaribu kunifundisha vile ambavyo yeye anachokijua katika akili yake katika ndoa. Anachojaribu kuniambia mimi nifanye haki kwa wake zangu wote wawili. Kama nimepeleka huku mkate na huku nipeleke mkate vile vile mzima. Mahaba nayo yatoa huku na huku yatoa hivyo hivyo.
Yupi unampenda?
Wanasemaga mahaba ya huku na huku tofauti kati ya wawili.
Yupi unampenda kati ya wawili?
Wote nawapenda.
Tukiachana na
Ni upuuzi wewe.
Kitu gani kigumu katika maisha yako kwa sasa? Tunaweza tukaachana na hizo stori za wake wawili.
Hakuna kitu kigumu katika maisha yangu. Hakuna.
Vitu vyote vinawezekana.
Vyote vinawezekana.
Si tumefurahi sana kuzungumza na wewe.
Ajitahidi yani jinsi na mambo.
Hivyo unavyofanya Mungu
amejitahidi sana.
Amigo, thanks.
Kulikuwa na stories zilitapakaa mjini kwamba umempa Diamond gari.
Mbona alichoki nimnunulia vyombo vyote vya muziki?
Mkasi.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on
na Coca-Cola.
Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kuzoea kwao wengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey,